Naam, karibu mpenzi mtazamaji wa Hope Channel Tanzania katika kipindi hiki cha Tunu za Elimu Yetu. Naitwa Baraka Ngwafira na kama kawaida kipindi hiki basi kinatupa fursa ya kuweza kukutana na wanataaluma mbalimbali, lakini pia bila kusahau wanafunzi na wale wote ambao wamepitia katika mfumo wa elimu ya Kiadventista. Naitwa Baraka Ngwafira na kama kawaida kwa siku ya leo pia ninao wageni ambao wameweza kuambatana pamoja nami hapa. Nitakutambulisha kwa hapo baadaye, lakini kabla ya kuanza kipindi hiki tumkaribishe Mwenyezi Mungu katika kipindi hiki. Tuombe. Baba Mungu wetu uishiye mbinguni, tunashukuru kwa ulinzi wako mwema kuweza kuwa pamoja nasi kutulinda mpaka masaa haya tunapoenda kufanya kipindi hiki cha Tunu za Elimu. Hebu Mungu kipate kuzaa matunda katika jina la Kristo Yesu tunaomba na kushukuru. Amina.
Amen.
Kama unaungana nasi mtazamaji wa Hope Channel Tanzania, karibisha kwa mara nyingine kwa siku ya leo pia katika kipindi hiki cha Tunu za Elimu Yetu. Ninao wageni ambao wamenitembelea. Wao wamesafiri umbali mrefu kutoka jijini Arusha mpaka kufika hapa. Si wengine, wao ni wenyeji wa shule ya The Voice. Shule ya The Voice iko pale katika jiji la Arusha. Watatuambia kwamba inapatikana maeneo gani hasa katika jiji la Arusha, lakini pia na namna gani ambavyo tunaweza au taratibu wa kuweza kujiunga na shule hii. Nipo naye mkuu wa shule ya The Voice, Mwalimu Joseph Mbwambo. Karibu sana mwalimu.
Asante sana.
Lakini pia ninaye mwanafunzi ambaye nimetaarifiwa kwamba yeye ni mhitimu katika shule hiyo ya The Voice. Yeye anaitwa Neema Ochora. Karibu sana Neema.
Asante sana.
Naam, karibuni sana kwa mara nyingine tena, nawakaribisha sana. Nikianza na mwalimu, unajisikiaje kuwepo katika kipindi hiki?
Yaani siku ya furaha sana leo mimi kuwa katika kipindi hiki cha Tunu za Elimu, kwa sababu nimekuwa nikikitamani mara nyingi. Nimekuwa tu nikikiangalia na kutamani kwamba siku moja nitafika. Basi Mungu amependa siku ya leo na mimi nikafika katika kipindi hiki.
Naam, karibu sana.
Asante sana.
Neema, unajisikiaje?
Mimi pia najisikia furaha sana kuwepo katika kipindi hiki kwa sababu mimi pia ni mtazamaji mzuri wa kipindi hiki. Kwa hiyo leo pia niko katika kipindi hiki nasikia furaha.
Kwa hiyo ni kumaanisha kwamba nawe baadaye utatazamwa na watu.
Yeah.
Haya, mtazamaji, kwa maoni lakini pia kuhusiana na kipindi hiki basi unaweza kuwasiliana nami kupitia namba ya 0739580901. Namba ni 0739 580901. Kwa namba hiyo basi nitumie ujumbe kuhusiana na kipindi hiki nami nitaweza kuwasiliana nawe. Lakini pia natoa fursa kwa shule au taasisi zote zile za kielimu zinatoa elimu kulingana na misingi ya Kiadventista wa Sabato, basi pia mnaweza kunitafuta kwa namba hiyo, alafu tukaweza kuzungumza ili kwa namna gani naweza kukufikia eneo ambalo upo. Naam, mwalimu, karibu sana katika kipindi hiki.
Asante sana.
Shule ya The Voice ni shule ya aina gani hasa?
Ya shule ya sekondari The Voice ni shule inayoendeshwa kwa misingi ya kanisa la Waadventista wa Sabato, pamoja na kwamba inamilikiwa na watu binafsi, haimilikiwi na kanisa. Na yote hayo ni baada ya kuweza kujifunza na kuangalia umuhimu wa elimu ya kimbingu na watoto wetu wanapokuwa wanakuwa. Katika mazingira mengi tumekuwa tukitoa elimu kwa watoto wetu tukiwa tu tunaangalia sana elimu ya dunia, lakini pia tumeshindwa kuangalia mara nyingi kwamba wazazi wengi nafasi yetu ni ndogo mno kuwalea watoto katika misingi ya dini. Na ndio maana tunafikiri kwamba kuwa na shule ya namna hii tunalisupport kanisa, tunashirikiana na kanisa katika kueneza Injili, lakini pia kuwaandaa watoto katika kujenga hofu na Mungu. Na hii ndipo ikaanza hii shule inayoitwa The Voice inayomilikiwa na watu wachache. Labda tu kwa ufupi, shule hii ilianza kama wazo. Na wazo hili lilitoka kwa mkurugenzi wa shule ndugu Daniel Mpanduzi pamoja na mke wake Pendo Mpanduzi walipokuwa wako nchini Uingereza. Katika mwaka 2008 ndipo walipoibuka na hili wazo kwa kuangalia ni kitu gani ambacho wanaweza wakakifanya kikaleta mantiki halisi kwenye jamii watakaporudi nchini.
Kama kumbukumbu.
Na wakapata wazo hili, baadaye wakaamua waliporudi mwaka 2011 wakashiriki na wenzao, wakatoa mawazo, wakauza hizi fikra kwa marafiki wawili watatu, na mimi nikiwa mmoja wapo. Katika kuuza mawazo haya tukafikiri sasa ni vyema tukafanya kitu, na wazo hili lilipokuja tukalichambua likaonekana kwamba ni vyema kuwapa sauti wale wasio na sauti. Na katika fikra hizo ndipo ikaanza jina la The Voice. Kwa hiyo ilikuwa ni mchakato wa muda mrefu ulioanza kwenye kichwa cha mtu mmoja Lakini hatimaye leo imepanuka na imekuwa ikisaidia watu wengi sana.
Naam, Neema, umekuwa mmoja wa wanafunzi katika shule ya The Voice. Unaizungumziaje The Voice?
Kwa upande wangu, ningeambiwa nizungumzie The Voice, kuna mambo mengi sana ya kuizungumzia.
Ndio nishakupatia nafasi hiyo sasa.
Yeah. Nikianza kuongea kuhusiana na ufaulu wa wanafunzi, ambacho ndio kitu muhimu sana, ambacho kila mzazi anaangalia anapompeleka mtoto wake shule. The Voice inapokea wanafunzi wa aina zote, wenye uwezo wa chini na pia wenye uwezo wa juu. Haibagui kwamba utakapofanya zile interview kwamba ulipata wastani wa chini sana, kwa hiyo hawatakuchukua. Inapokea wanafunzi wa aina zote. Lakini pia kwa kupokea wanafunzi wa aina zote inajitahidi sana kumuimarisha mwanafunzi pale ambapo anakuwa ameshaingia shuleni. Unakuta wengi wanakuja katika uwezo wa chini sana, baadaye anaondoka na matokeo mazuri. Lakini pia The Voice inalea watoto katika misingi mizuri ya kidini ya Waadventista wa Sabato. Japokuwa haibagui kwamba Muislamu, Katoliki hauruhusiwi kuja. Wanapokea watu wa aina zote. Lakini pia inalea wanafunzi katika midini ya Kiadventista Kisabato. Pia The Voice inasaidia katika naweza nikasema kuignite kitu ambacho mwanafunzi anacho.
Kwamba unavumbua kipaji cha mtu na chochote alicho nacho.
Yeah. Cha mtu. Yes. Kwa sababu wazazi wengi hawajui watoto wao wanaweza kufanya nini. Lakini ukija The Voice, kwa kweli walimu na shule inajitahidi sana kukitoa kile kitu ambacho mtoto anacho, kwa sababu inampa opportunity mtoto kufanya kitu ambacho anakiweza na kukiexpose kwa watu. Lakini pia The Voice inatoa exposures kwa wanafunzi ambazo ni za muhimu katika kubadilisha thinking capacity ya mwanafunzi, hata pia kufungua mawazo tofauti na environment ya kwa mfano kama mwaka 2017 tulikuwa na safari ya kwenda Uingereza ambapo tulienda wanafunzi 12.
Unasema kwamba uwezo wa kufikiri.
Inasaidia sana. Kwa mfano kama sisi tumebadilisha kidogo mtazamo wetu kuhusiana na maisha pia kielimu. Lakini pia The Voice ni shule nzuri, siipambi kwa sababu nimesoma. Ni shule nzuri na pia ni shahidi wa shule kwa sababu pia nimesoma pale na nimehitimu kidato cha 4 katika ile shule. Na naweza kusema nimebadilika.
Naam, tutazungumzia mengine kwa hapo baadaye. Na mkuu wa shule tumezungumza kwamba inalea katika misingi ya kanisa la Waadventista wa Sabato. Kwa nini mliamua sasa kusema sasa The Voice tuchukue misingi au ile dhima ya elimu ya Kiadventista?
Ya, asante sana ndugu Baraka kwa wazo, kwa swali hilo zuri. Kiuhalisia ni kama nilivyosema pale mwanzo kwamba elimu tunayoipata katika mashule, kama tutabaki na elimu hiyo peke yake, tutawaandaa watoto wetu katika maisha ya dunia hii peke yake, na hatimaye watakuwa hawana hofu, maana watakuwa hawamjui Mungu vyema. Lakini sisi tukajaribisha kuangalia kwamba wanafunzi wanaotoka katika shule zinazoendeshwa katika misingi ya kanisa hili hatimaye wanaenda kuwa nani? Hatuangalii tu kwamba akifika kidato cha 4 ameondoka na division 1, lakini tunaangalia kwamba jamii inampokeaje mwanafunzi wa namna hii. Kwa sisi tukaona kwamba ni vyema tukashirikiana na kanisa kuendeleza hii misingi ya Injili ambayo inaweza ikamsaidia huyu mtoto. Na ndio maana tukafikia mahali tukaona ya kwamba kwa kusema ukweli, ili mwanafunzi aweze kukubalika duniani popote ni lazima awe na hofu ya Mungu. Na ili aipate hii hofu ya Mungu tukampe moja kwa moja wakati tukimpa geography na history, lakini vile vile tumpe na ile hofu ya Mungu. Kwa sisi tunawapa, hatujalishi kwamba ni wa dhehebu gani. Hata wafanyakazi tulio nao sisi hatujali kwamba wanatoka dhehebu lipi. Lakini wakati anapoajiriwa anaambiwa tu kwamba misingi tunaokwenda nayo ni hii. Na ushahidi nilio nao mzuri ni kwamba shule hii ilipoanza mwaka 2013 tunao walimu wengi ambao hawakuwa Waadventista wa Sabato na tuko nao mpaka leo, kwa maana ya kwamba wamekubali, wameridhika, wakaona kweli kinachofanyika ni kitu chema. Hata wao wanashirikiana nasi kuhakikisha kwamba watoto wanapokuja, wanapojiunga na The Voice, wanajengewa misingi hii iliyo imara na misingi ambayo inasogea karibu na Mungu. Kwa kusema kweli, tulivutiwa na kile ambacho watu wanakuwa baada ya kufundishwa misingi hii. Kwa hiyo hatukuwa tunaangalia tu kwamba tutoe division 1 alafu tufurahie.
Sisi tunataka tuone kwamba jamii iliyotuzunguka tumeipa sauti ya namna gani.
Mm.
Na ndio maana hili jina la shule linaloitwa The Voice ni sio tu sauti kila iliyo sauti, ni sauti maalum ambao ndio tunawapa.
Voice. Mm.
Lengo letu ni kuangalia ya kwamba wale walioko kwenye mazingira magumu kule kijijini, wale ambao uwezo wao wa kuweza kupata nafasi ya kusema ni nafasi yao ni ndogo, wataipatia wapi?
Mm.
Kwa sisi tukafikiri kwamba tukiwapa hii elimu ya kumwogopa Mungu, kumtii Mungu, lakini pia tukawapa na elimu ya dunia wakaifurahi, tukawa tumewajengea mazingira ambayo wakienda mahali popote wanaweza wakasema na wakasikika, basi tukafikiri hii ndio njia sahihi peke yake tulionayo.
Mm.
Na ndio maana pale mwanzoni nikasema huyu Daniel Mpanduzi ambaye ndiye mkurugenzi wa shule, alipokuwa akiwaza, yeye alikuwa akiangalia maslahi ya watoto wa kike zaidi, lakini baadaye akaangalia akagundua mambo ya watoto wasio na mazingira sahihi, yani wengine ni mazingira magumu ya kifamilia, hawa nao watapata sauti ya namna gani?
Mm. Mm. Mazingira magumu na mm.
The Voice tulipoanza tulifikiri pia kuwasaidia hata watoto wanaoishi na ulemavu wa ngozi, na mpaka sasa tumewasaidia wanafunzi 6 wanaotoka kwenye mazingira magumu, lakini leo hii wamehitimu The Voice.
Mm.
Wengine wanachukua sayansi, wengine wanachukua biashara, uhasibu, na wakisema wanasikika.
Ishara. Mm.
Sisi tunapata faraja ya kwamba kwa sababu wanasema wakiwa na Mungu ndani yake, hii lengo limetusaidia kukamilisha kile tunachokihitaji. Na bado tunaendelea kuwashauri wazazi, tunaendelea kuwashauri marafiki kwamba hata kama si kwenda The Voice, lakini hebu mpeleke mwanao kwenye shule inayoendeshwa kwa misingi ya dini, ili hatimaye mwanafunzi huyu awe aifae jamii, lakini zaidi sana aweze kupata ule uzima wa milele.
Mm.
Nilisema pale mwanzoni kuhusu kuanzishwa kwa shule hii na wazo hili kutoka Uingereza kuja Tanzania alafu kuwa shule. Urafiki aliokuwa nao huyu Daniel Mpanduzi kule Uingereza haukuishia hapo peke yake. Alijaribisha kuwa hata wale Waingereza wachache ambao na wao hata dini hawaijui vizuri, lakini nitawafanyaje nao waipate hii sauti.
Mm.
Hata sasa wakitoka Uingereza wakija nchini kwetu siku za Sabato wanakuja pale shuleni tunasali nao.
Mm. Tunasali. Mm.
Hii inamaanisha kwamba tayari hatutoi sauti kwa wanafunzi wetu peke yake, lakini tunaitoa kimataifa.
Mm.
Na hili wazo lilipoletwa, tulikaa chini kwa muda mrefu. Mwaka 2011 mpaka 2013 ili shule ianze ni muda mrefu.
Mm. Miaka takriban miwili.
Watu wakiwa wanacheua kwenye vichwa kwamba ni kitu gani sahihi tunachokwenda kukifanya.
Mm.
Na hata leo hatujuti hata kidogo kuendesha shule kwa misingi ya kanisa, kwa sababu tunaona kanisa liko nyuma yetu likitusapoti na kutusaidia pale ambapo panahitaji msaada kutoka kwake.
Mm.
Lakini pia tunajaribisha kuangalia na watoto tuliokwisha kuwapokea. Mwaka 2013 shule hii ilianza ikiwa na wanafunzi 3 na walimu 9.
Mm.
Ukiwa mkuu wa shule alafu unaendesha baraza la kufungua shule, walimu ndio wengi kuliko wanafunzi.
Mm. Wanafunzi. Mm.
Lakini bado tukasema lengo letu ni kutoa sauti.
Mm.
Kwa hiyo hata kama ni watatu tutatoa sauti. Lakini leo tuna zaidi ya wanafunzi 170.
Amen.
Lakini waliopita katika mikono hiyo na kuondoka na hiyo sauti ni zaidi ya wanafunzi 150 ambao tayari wameshahitimu na wameenda huko kuitoa sauti walioipata kutoka The Voice.
Mm.
Kwa hiyo hatujuti hata kidogo, lakini pia tunafurahi sana kwa nini tumechagua kutoa kwa elimu yetu katika misingi ya kanisa, kwa sababu tunakamilisha kile ambacho tulidhani kwamba kinaweza kikawasaidia watoto wetu.
Mm.
Na wako wengi, mmoja wapo ni Neema, ni mmoja wa wanafunzi waliokwenda Uingereza ndio, lakini ni mmoja wa wanafunzi ambaye ameondoka akiwa anazidi kumtii Mungu, kumheshimu Mungu, akiwa amejifunza mengi, akiwa ameweza naye kufanya uinjilisti.
Mm.
Ni mwalimu mzuri sana wa watoto, amejifunza vitu vingi kutoka pale na wameanzisha vitu vizuri ambavyo hata huko wanakokwenda unajisikia furaha ukisema kwamba huyu alitoka The Voice, kwa sababu kweli ameipata ile sauti tuliyokuwa tumehitaji aipate.
Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo wakati wazo hili lilipokuja na kuamua kuanza, tukafikiri kwamba Mungu akiitwa hata taaluma itapanda.
Mm.
Na ni kweli tumeona kama alivyokwisha kusema Neema, wanafunzi wanaochukuliwa The Voice hatuchukui wale wanaofaulu vizuri peke yake. Tunachukua hata wale ambao uwezo wake wa darasani ni mdogo, maana wengine ni mdogo kwa sababu ya mazingira alikotoka.
Mm.
Na kwa maana halisi ya kutaka kumpa sauti, inabidi tumpe sauti akiwa pale chini, akiwa hawezi kitu. Anapotoka sasa na hii sauti, ndipo tunajisikia furaha.
Kwa maana hiyo mnamaanisha kwamba mfanyi mchujo kama shule nyingine zinavyofanya.
Hatuna mchujo wa kutoka darasa moja kwenda lingine, na hata wakati wanafunzi wanapokuja tunawapa mitihani. Ni kweli tunawapa mitihani, lakini lengo kubwa kabisa tunalolifanya katika sisi kuwapa mitihani ile ni kwa ajili ya kuona udhaifu wake uko wapi, tumsaidie kupitia wapi. Maana kama amekuja akiwa na wastani wa 100 alafu akaondoka na division 1, tunasema tu ni mwanafunzi mzuri aliyekuja shuleni na ameondoka na uzuri wake. Lakini anakuja na wastani wa 20 anaondoka na division 1, tunajisikia amani kwamba Mungu ametusaidia na tumetoa sauti kweli kwa mtu ambaye alikuwa hana sauti.
Najisifu. Naam, ni tunafahamu kwamba uendeshaji wa shule katika misingi ya falsafa ya elimu ya Kiadventista tunaweza kusema kwamba kuna gharama, naweza kusema hivyo. Gharama kubwa ambayo naweza kusema kwamba wapo baadhi ya wazazi ambao wanaogopa kwamba nikimpeleka mwanangu shule fulani inaendeshwa na katika misingi ya kanisa, basi huyo mwanangu atakuwa Mwadventista Msabato. Katika shule ya The Voice uzoefu ukoje, au kwamba hii changamoto hii inawafundisha nini hasa?
Ya hapo uko sahihi kabisa, na hiyo ni changamoto kubwa tunayokutana nayo. Wako watu wengi ambao wanaipenda The Voice kwa sababu ya elimu inayotoka The Voice, wanaona kwa majirani zao, kwa marafiki zao, lakini pia wako watu ambao hawaioni The Voice kama sehemu sahihi kwa sababu ya hilo tu, kwamba nikimpeleka mwanangu pale mimi Mroman Catholic ataenda kuwa Msabato. Lakini moja ya vigezo ambavyo tumeviandika kwenye fomu zetu za kujiunga na shule, tumeweka wazi tangu mwanzo kwamba shule inaendeshwa kwa misingi ya kanisa la Waadventista wa Sabato, lakini mtoto haruhusiwi kubadilisha dini bila ridhaa ya mzazi. Ni kweli kabisa ya kwamba inawezekana mtoto kule aliko haijui vizuri Biblia, na pengine akaja The Voice ikachambuliwa Biblia, akarudi akamwambia baba yake, hebu na wewe soma. Hatimaye baba na mwanae wakaridhia, wakaamua kuwa Waadventista wa Sabato. Tunao mifano mingi ya namna hiyo. Ndio maana nikasema ni sehemu ya uinjilisti. Wako watoto wanaokuja alafu wanasema mimi sijawahi kushika Biblia na kuisoma, la nilikuwa tu nikisomewa na kukaririshwa vile vitu ambavyo kanisa linahitaji nivikariri. Lakini kwa hapa napata nafasi ya kukaa mezani na wachungaji, tunajadili. Kama ni kubishana, tunatafuta mafungu yatakayotuelekeza. Mtoto yule anaondoka, anarudi nyumbani, anamwambia baba, kuna kitu kwenye Biblia sisi hatukisomi. Hebu na wewe tafuta muda mzuri na wewe usome hiki kipengele. Baadaye unakuta mtoto kumbe amekuwa sahihi kumpita mzazi na amemsaidia mzazi. Lakini vile vile wako ambao wanaanza kidato cha kwanza mpaka anamaliza kidato cha nne bila kubadilisha dini yake. Ndio maana tukasema haruhusiwi kubadili bila ridhaa ya mzazi wake. Endapo huyu mtoto ameshindwa kumshawishi mzazi wake, tunasema hiyo kazi sasa ni ya Mungu. Lakini huyu mtoto ameondoka akiwa anajua kweli, na huko mbele ya safari hatakuwa kama alivyokuwa hapo mwanzoni. Kwa hiyo ni changamoto kubwa tunayokutana nayo, na watu wengine wanakuambia sasa, kwa nini hiki kipengele msikiondoe hapa kwenye fomu ili watu wakiona wasijue mpaka mtoto akiingia? Na sisi tunasema kuendesha katika misingi ya kanisa la Waadventista wa Sabato haupaswi kuwa muongo. Unapaswa kuwa mkweli tangu mwanzo kwamba mimi shule yangu naiendesha kwa misingi hii. Halafu yule mtu ambaye anaona hapo mahali hapanifai, ni vyema akaona hapamfai akaacha kuja, kuliko akaja alafu akasema kwa nini ulinidanganya. Ndio maana tunaona kwamba ni kweli ni changamoto, lakini hatutaacha, maana tunajua faida ni kubwa zaidi kuliko hata hizo changamoto chache ambazo zinajitokeza.
Naam, swala la wokovu ni swala la mtu mmoja mmoja, tunasema hivyo. Kwa nini mtu ameelewa ukweli? Nasema kwa mfano kama Neema hapa ameelewa ukweli, kwa nini mpaka mzazi ajulishwe au kwa nini mpaka mzazi aridhie? Na kwa bahati nzuri nimesoma shule za kanisa. Mtu ulikuwa ukiamini unabatizwa. Kwa nini sasa mpaka kuanze sasa nijulishe mzazi huku imani ni ya kwangu peke yangu?
Ya, tunao wanafunzi ambao wanafika mahali wanaelewa vyema kuhusu imani, na namwambia baba, ukubali ama usikubali, lakini mimi hiki ndicho ambacho nimekifahamu. Na mzazi anakuja, sisi tuna mchungaji shuleni. Mzazi anakuja, anakaa na mchungaji, wanaelezana na mchungaji, tatizo linakwisha. Lakini kwa nini tunataka ridhaa? Tunao watoto wengi pale ambao bado hawajafikia umri wa kujitegemea. Wengi wanamaliza wakiwa na miaka 15, 16. Kijamii tunasema bado hajawa mtu mzima. Kwa hiyo wakati mwingine hatutaki pia kujenga mazingira ya kumshinikiza huyu mtoto.
Lakini huyu mtoto atakapokuwa ameelewa vyema mwenyewe, yeye ana nafasi kubwa ya kumsaidia mzazi. Na sisi lengo letu, kwa nini tunamshirikisha mzazi, ni ili mzazi naye apate nafasi ya kwenda kusoma. Kwamba kama huyu mwanangu ambaye yeye ni mdogo kunipita anasema kuna vitu sijavisoma vizuri kwenye Biblia, acha nivisome ili nivielewe. Kwa nini sasa mimi na mimi nisiende kusoma? Lakini tutakapombatiza kimya kimya akaondoka kimya kimya, bado yule mzazi naye hatujamsaidia. Lengo letu ni kwamba mzazi naye apate nafasi ya kuwaza kwamba okay, nilimpeleka nikijua kwamba ni shule inayoendeshwa kwa misingi ya kanisa la Waadventista Sabato, lakini vile vile nimeenda nikiwa ninajua kabisa kwamba anaweza akawa msabato ama asiwe msabato, japo sicho kilichonisababisha niende The Voice. Lakini sasa mazingira haya yanamfanya huyu mzazi sasa naye apate nafasi ya kusoma. Kwa hiyo hatumsaidii mtoto peke yake, tunamsaidia na mzazi pia. Ndio maana tunaweka wazi. Na kwa kweli watoto wengi waliofika pale, wazazi wengi wanakuja wanakiri kwamba The Voice mmenisaidia sana, mwanangu nilivyomleta sivyo anavyotoka.
Sio kama anavyotoka.
Na wako wengi wanakuambia mimi sio msabato, lakini watoto wangu wote watasomea hapo. Tuna watu kutoka Kahama, kutoka Geita, si wa sabato hata kidogo, lakini watoto wao wote wamepitia katika mikono ya kanisa la Waadventista wa Sabato kupitia shule ya The Voice. Kwa sababu anakuambia kwa misingi hiyo mnayoiendesha, sio tu kwamba mimi ninaangalia mazingira ya nini ya mtoto anachopata, naangalia pia na hofu anayojenga mbele za Mungu, na kwa taaluma wanafanya vizuri. Sisi tulianza mwaka 2013 kama nilivyosema. Hawa wanafunzi watatu niliokuambia hawakuwa wote kidato cha kwanza. Tulikuwa tuna kidato cha kwanza mmoja, cha pili mmoja, cha tatu mmoja. Lakini siku tu iliyofuata tayari shule ikajaa kulingana na mazingira, maana shule yetu sisi wanafunzi wote ni wabweni. Na mazingira hayo yakatusaidia kuanzia 2014 mpaka 2019 wanafunzi wote waliotoka form 4. Hii 2019 tu ndio tunasubiri matokeo yake, nao tunaamini atakuwa mazuri sana. Lakini wale wengine wote 14 mpaka 18, zaidi ya 90% walichaguliwa kwenda kwenye shule za serikali A level, kwenda form 5 kwenye shule za serikali, na wachache walienda kwenye vyuo vya kawaida. Hakuna aliyerudi nyumbani mikono mitupu. Kila mmoja amepata mahali, na ndio maana tunafurahi tukisema Mungu ametusaidia, kwa sababu kweli taaluma imepatikana vyema kama tulivyohitaji.
Naam, nikija kwa upande wako Neema, mwalimu amezungumza mengi mno. Ukiangalia kwenye meza yangu kuna vitabu ambavyo naamini kwa namna moja ama nyingine huwa mnavitumia katika shule. Kuna Bible commentaries, kuna Biblia pale za Kiingereza, kuna Biblia ya Kiswahili, lakini pia chini yake kuna kitabu cha nyimbo ambacho ni Church Hymn. Kwa upande wako Neema, ni nyimbo gani hasa ambazo huwa zinakufariji sana unapokuwa shule?
Napenda nyimbo za watoto katika vitabu vya nyimbo.
Katika vitabu vile ambavyo naamini mnatumia kwamba vitabu vya nyimbo vile.
Napenda wimbo wa namba 539, I think, yes.
Unaimbwaje?
Jesus is all the world to me, my joy, my all, my strength. Something like that, yeah.
Nikumbusha takriban miaka karibu 10 hivi nikiwa mwanafunzi katika moja ya shule za Waadventista katika jiji la Mwanza. Na mnaona mwalimu, muda unayoyoma kweli kweli. Shule ya The Voice inapatikana wapi?
Shule ya sekondari The Voice iko Usa River, Arusha. Ni kama kilomita 3 kutoka makao makuu ya halmashauri ya wilaya ya Meru, lakini ni kama kilomita 20 hivi kutoka Arusha mjini. Iko katikati ya Arusha, barabara ya kuelekea Moshi. Na shule hii ina taratibu za kupokea wanafunzi. Hasa kama kipindi kama hiki tunakuwa na utaratibu mbalimbali kwa ajili ya wanafunzi kujiunga.
Ni vyema ukautaja kabisa kwa sababu tuko nje ya muda.
Tunakuwa na mitihani, wanafunzi wanafanya mitihani, lakini pia wanafunzi wanawasiliana, tunawasiliana nao kwa simu. Wale walioko mbali sana na sisi tunatafuta namna ya mtihani kufika kule aliko. Wale walioko hapo karibu wanakuja Arusha. Lakini pia tunakuwa na utaratibu wa kuongea na wazazi. Kwa tunaenda kuongea na wazazi mikakati tulio nayo kwa ajili ya mwaka unaofuata. Na hapo pia ndio wakati mwingine tunakutana na wazazi wapya ambao wanataka kuja kusikia kwamba The Voice ina utaratibu gani. Lakini utaratibu wetu ni mrahisi, kwa simu tu tuna online, tunaenda kukupa mtihani, lakini pia tunakushauri kwamba kwa mazingira haya tutampokea, lakini shida yake ni 1 2 3, na tutamsaidia kwa njia.
Wale walioko pale karibu wanakuja kwenye kikao ndani ya shule, walioko mbali tunawafuata kule walipo.
Naam, Neema, neno lako la mwisho la kumwambia mtazamaji.
Neno langu la mwisho la kumwambia mtazamaji anayetazama kipindi hiki ni kwamba The Voice ni shule nzuri. Kama anatafuta shule nzuri ya kumpeleka mtoto ambayo itamlea vizuri kimwili, kiroho, kijamii, ni shule nzuri na tunakaribisha watu wote wa aina zote, wenye uwezo mkubwa na mdogo, wanakaribishwa The Voice.
Naam, mwalimu, neno lako la mwisho kabisa kwa tukihitimisha kipindi hiki.
Niwakaribishe wazazi wote wanaotamani kuwapeleka watoto wao kwenye shule za sekondari zinazoendeshwa kwa misingi ya kanisa la Waadventista wa Sabato. Niwakaribishe The Voice, lakini pia niufungue wazi tu kwamba hata kama akiona The Voice haifai, basi ampeleke kwenye shule nyingine yoyote inayoendeshwa kwa misingi ya kanisa. The Voice tuko wazi, namba zetu za simu mtazipata, lakini ya namba za simu ni 0715 32 1084.
Ni vyema ukazitaja kabisa kwa sababu
Ukipiga hiyo utampata mkuu wa shule ambaye ndio mimi moja kwa moja, ni 0715 32 1084.
unaweza kuirejea.
Hapo tutakuwa tunafanya mawasiliano mazuri na namna gani ambavyo mwanao anaweza akajiunga na shule hii akaipata hii sauti itakayomjenga kimwili, kiakili, kiroho na kijamii.
Na mtazamaji, ni Mwalimu Joseph Mbwambo huyo, mkuu wa shule ya The Voice inayopatikana pale katika jiji la Arusha. Mpaka kufika basi hatuna la ziada katika kipindi hiki cha Tunu za Elimu Yetu. Naitwa Baraka Ngofira, lakini kabla ya kuhitimisha basi muombe mwalimu karibu kwa ombi.
Tunakushukuru Mungu kwa ajili ya neema na upendo wako ambao umetupatia katika siku ya leo. Hebu kuwa pamoja nasi sasa na hata milele wakati tunapolieneza neno lako, ukawe pamoja nasi na kututegemeza kwako. Tunaomba haya katika jina lake Yesu. Amen.
Amina. Na mtazamaji, mpaka kufika basi tunahitimisha kipindi hiki kwa siku ya leo. Ndikuwa naye Neema Ochora ambaye ni mwanafunzi wa muhitimu katika shule ya The Voice inayopatikana jijini Arusha, lakini pia ndikuwa naye Joseph Mbwambo ambaye yeye ni mkuu wa shule ya The Voice inayopatikana pia jijini Arusha. Kwa hiyo kwa sasa nikutakia utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea hapa Hope Channel Tanzania. Mpaka wakati mwingine, kwaheri kwa sasa.